Ndume na Wambuji, sikizani tatongoa na katile vitongoji vya safari
Tuwafanye viongozi wetu waweze kuwa accountable kwa yale mambo tuliyowatuma.
Usivae kofia ya yule anayekununulia kofia kwa sababu ataichukua siku moja.
za mashua, sasa na kukabidhi vya kutweka na kutua,
Kwa sababu serikali inafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi.
Tunaona hata wabunge wenyewe wanalalamika kwamba oh, tumeibiwa, tumetapeliwa.
haipato na zitakapo Ngwene shumda na mbuzi wachandamana pamoya, nimemwona fisi na mbuzi wakiandamana pamoja, na mama kuku na kozi wachilea wao wana, na mtu msimaozi akionya watu ndia, na mama kuku na mwewe wakilea watoto wao, na mtu aso na macho anaonyesha watu njia, kinaangusha mibuyu minazi kunusurika, nyoyo zinafadhaika. Yamesuka majabali yanabiduka biduka, zinadidimia meli ngalawa zinaokoka, kimbunga hicho kikali mavumbi ya kuruka. Ah, salu. Nyumba kubwa za ghorofa siku hiyo ziliruka, zikaenda kwa masafa kufikia kwa kufika, vibanda vyetu malofa vyote vilinusurika. Salu. Makono makono sheri njarabita kala mama, makono makono sheri njarabita kala mama, la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Ningejua toka kale kwamba dunia si njema, nisingekuja milele toka tumboni mwa mama, ningelala mule mule hadi kifike kiama. Salu. Ah, salu.
Kwa nitawapa fursa panelist wangu wajitambulishe, anatoka wapi, halafu baadaye tutaendelea na mjadala. Kwa hiyo nianze na kwako pia. Jitambulishe, jina lako, natoka wapi, after yeah.
Naitwa Maxence Melo, natokea Jamii Forums.
Naitwa Mary Shao Msuya, natokea TCRA Consumer Consultative Council.
Naitwa Oscar Masam, natoka shirika la mawasiliano Tanzania TTCL.
Naitwa Mshabaha Mshabaha, natoka Change Tanzania.
Naitwa Naza Nicholas Kirama, natoka shirika linaloitwa Internet Society of Tanzania.
Na wakati huo sasa niwaazime masikio na macho yenu na akili zenu kusikiliza kila ambacho watakwenda kusema. Kwa mujibu wa ratiba yetu, mada watakaokuwa wanajikita panelist wetu inasema Claiming and Protecting Online Civic Space for Promotion and Protection of Human Rights in Tanzania. Hicho ni Kinyakyusa. Nani anaweza kutuambia kwa Kiswahili hilo neno linaitwaje?
Kudai na kulinda nafasi katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kulinda, kueneza haki za binadamu Tanzania.
Hiyo inanikumbusha mtu mmoja aliambiwa tafsiri, the house was washed by water, akasema nyumba ilisafishwa na maji. Unaelewa nini ama nini kinachokuja kichwani mwako ukisikia kudai na kulinda nafasi za kiraia katika mitandao kwa ajili ya kukuza haki za binadamu? Unaelewa nini?
Ni swali zuri Bwana MC. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii ya jioni ya leo. Ya mchana ni mchana eh?
Chana.
Kimsingi huwezi ukadai au ukaclaim kitu ambacho haujanyang'anywa bado. Kwa hiyo nayo ni challenge. Kitu kwa mfano kama we una shati au una koti hili, I will claim it back kama kuna mtu amelichukua, nadhani, au kama itakuwa iko direct sana, lakini kimsingi inawezekana kuna hali fulani ambayo inasababishwa ama na pengine mamlaka au ignorance, inaweza ikawa nayo ni issue, kwamba kuna nafasi ambayo wewe unayo kwa ajili ya kuweza kuitumia, lakini kwa sababu ya ignorance, ya kutokuelewa, ukashindwa kuitumia. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni sehemu ya kuclaim pia.
Asante. Dakika moja mpe dadangu kutoka Consultative kama atuambie anaelewa nini anaposikia kauli mbiu kama hiyo. Kila mtu atumie dakika moja za awali kwanza.
Okay, mimi ninachoelewa ni kwamba kama tunavyosema tuna claim. Unaweza ukaclaim kwa sababu huna access, yani hunayo kabisa. Kama tunavyojua tunapozungumza mambo ya online tunazungumza mitandao, tunazungumza internet. Kwa hiyo lazima kuna swala la access. Access ya hizi communication goods and services ni haki ya binadamu, ni haki ya binadamu ya Mtanzania. Kwa upande mmoja inakuwa ni access, kwa upande mwingine pia inaweza ikawa ni ile gender digital divide. Wanawake labda wako nyuma zaidi kutumia mitandao kuliko wanaume, uelewa wao kwenye utumiaji wa hii mitandao ukilinganisha mwanamke na mwanamume. Pia ninaweza nikaenda kama kwenye hiyo wanavyosema tuna claim, hata wale walioko kwenye vijiji na underserved areas nao watakuwa hawana hiyo access. Kwa hiyo kwa upande mwingine ile haki yao ya binadamu ya kwanza ya kuwa na access, ya pili ya kupata taarifa, hapo itakuwa haipo. Kwa hiyo tutarudi kwenye ile theme kwamba to claim na to protect kwa ajili ya kupromote haki za binadamu.
Asante. Max atakuwa wa mwisho.
Kwa mimi nilivyoelewa ni haki ya kila raia kudai taarifa za kimtandao pale anapokuwa anazihitaji, na pia taarifa za kila mwananchi kuweza kulindwa na wale ambao wanasimamia hayo mawasiliano ambayo yanatumika kupitisha hizo taarifa za hao wananchi. Kwa hiyo wananchi wangependa taarifa zao ziweze kulindwa, zisiweze kuwa accessed na mtu ambaye hahitajiki kuzipata hizo taarifa.
Kimsingi hapa ni haswa kutokana na mabadiliko ya sasa ni kwamba vitu vingi vinafanyika katika mitandao na kila nchi kuna watu wamepewa dhamana ambayo ni serikali, na kwa kiasi kikubwa kinachofanyika hapa ni wananchi kudai nafasi yao ya kutumia hii mitandao kutokana na control zilizopo. Kuna sheria kwa mfano nyingi ambazo zinaweka utata, kwa mfano sheria ya takwimu, kuna uchochezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati katika matumizi ya hii mitandao inaweza ikazuia madai au kusimamia haki za binadamu. Kwa hiyo ajenda kubwa hapa mimi nilivyoielewa ni kwamba katika utetezi wa haki za binadamu na matumizi ya mitandao kumekuwa na uminywaji mkubwa sana kwa sasa.
Okay, asante. Sasa Max, unaelewa nini wewe ukisikia claiming and protecting online civic space for protection and promotion and protection of human rights in Tanzania?
Sijui kama naelewa kitu, isipokuwa nafarijika kwa kiwango kikubwa kwamba miaka 5 iliyopita ungejaribu kuongelea kitu hiki, nadhani wengi kisinge click. Kwa hiyo kwangu ninachokielewa ni kwamba wengi miaka 5 iliyopita kitu hiki kilikuwa ni kitu ambacho kwao walikuwa hawaoni kama ni haki yao ya kimsingi. Lakini tunapoanza kujadili mijadala inayohusiana na online civic space, inanipa faraja kwamba sasa kila mtu anatambua kabisa kwamba nafasi hii ni yetu, Na nafasi hii tunatakiwa kuitetea kwa pamoja. Kwa hiyo kwangu zaidi, badala ya kuelewa, nafarijika kwamba tumeingia kwenye hatua mpya ya kuona kwamba uhuru wetu katika mitandao ni wa kupiganiwa, na endapo tulichukua for granted kabla hatujaanza kuona hizi sheria kwamba upo tu na guaranteed, baada ya ujio wa sheria na kanuni kadhaa imepelekea wengi kujua kabisa unaanza kuondoka. Ndio maana wenzangu wakasema sasa kile tulichokuwa tunaanza kukipoteza tunataka kuclaim back. Kwa hiyo kwangu nafarijika kwamba angalau mijadala hii inaanza.
Asante. Sasa kitu ambacho nimewasikia wote mnazungumza, kuna neno kudai, kudai, na hiyo inaniambia mimi kwamba kwa hiyo online civic space ni haki ya kila raia, sio? Na swala linapokuwa ni la haki, maana yake ni kwamba kila mtu anayo haki ya kukipata hicho kitu regardless ya uwezo wake wa kifedha, regardless ya anaishi wapi, regardless yeye ni nani, maumbile or whatever, ana haki ya kukipata hicho kitu. Sasa hebu tutizame hali ikoje sasa. Hali ikoje? What is the situation now? How accessible are these online civic space? What are the challenges on accessing? What are the opportunities on accessing?
Kwangu nasema access, kwanza nipongeze vyombo vya dola na mamlaka zinazoshiriki katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mtandao wa internet nchini unaongezeka. Labda nishukuru serikali iliyopita ya awamu ya 4 kwa sababu ndio ilisaidia kwenye utandazaji wa mkongo wa taifa na kuhakikisha kwamba umeenda mpaka vijijini. Kwa hiyo kwa upande wa access ya mtandao, Watanzania walio wengi kwa kweli niseme wana access ya mtandao. Lakini ujio wa mitandao hii bila kuwepo elimu, kwa sababu tulianza kupokea kabla hatujajengewa maarifa ya jinsi ya kutumia mitandao hii, umekuja na changamoto zake. Lakini pia tukakumbana na kimbunga, simaanishi kimbunga Kenneth, lakini tukakumbana na kimbunga ambacho kilikuja ni kuwa ni kimbunga cha sheria. Zikaja sheria nyingi ambazo zinatajwa online, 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 na wengi walipokuwa wakizisikia sheria hizi zikitajwa hawakuwa wanaelewa zinalenga wapi. Lakini sasa sheria hizi zimeanza wakati ule tulipokuwa tukifanya uragabishi, advocacy kwenye upande wa utengenezwaji wa kanuni hizi na sheria, tulikutana na Rais Kikwete, nakumbuka tulikuwa na watu Twaweza. Yeye akatuambia subirini kwanza zing'ate, ziking'ata zitafanyiwa marekebisho. Sasa hivi zimeng'ata kweli kweli, na changamoto ambayo naiona ni kwamba pamoja na kuwepo access, sasa kumekuwa na denial ya access ambayo ulikuwa umeitoa. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa ufupi naweza kusema access imetolewa, lakini kwa namna moja ama nyingine inavutwa kwa nguvu kurudishwa.
Asante. Dadangu kutoka Consumers Council ya TTCI. Hali ikoje hasa ukizingatia kwamba portfolio yako inatizama walaji wa hizi platform ambazo tunazizungumza hapa leo? Hali ikoje? Zipi ni changamoto? Zipi ni fursa? Na nini kinafanyika kuhakikisha kwamba haki hiyo ambayo Max ameizungumzia hapa haipotei? Manake kuna dalili kwamba haki imetolewa lakini inaanza kuvutwa kidogo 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 na mwisho wake inaweza ikaisha kabisa. Tell us what the situation.
Kwa upande wa access, tunaweza tukasema kwamba serikali inafanya vitu vingi. Kuna mambo mengi tumeyaona. Max amezungumzia mkongo wa taifa, lakini pia kuna mfuko ule wa mawasiliano kwa wote UCSAF, ambao inajenga miundombinu ya mawasiliano sehemu ambazo sio rafiki kwa uwekezaji. Tukumbuke kwamba makampuni mengi yenye kuhusika na hizi huduma za mawasiliano, wao ni wafanyabiashara, ni makampuni binafsi. Wao concern yao kubwa ni ku maximize profit. Kwa hiyo yale maeneo ambayo sio rafiki kwao kibiashara, na hasa maeneo ya vijijini, huwa hawafiki kule kwa sababu wanajua watumiaji hawana uwezo sana labda na mwamko. Kwa hiyo ukitizama concentration yao iko katika miji mikubwa. Kwa sasa serikali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata hiyo haki ya access Ikaanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote unaitwa UCSAF. Kwa hiyo unapeleka miundombinu sehemu ambazo watoa huduma ambao ni private hawafiki. Kwa hiyo kwa maana ile access imefika. Sasa kufika kwa access imesaidia sana, kwa sababu pia tukitizama shughuli zetu nyingi kuanzia za kiserikali, za kijamii zinafanyika zaidi kwenye mitandao. Tumeona sasa hivi tunalipa kodi mbalimbali za serikali, ziwe ni za majengo, sijui TRA, tuna wa vijana wanavyo apply vyuoni, vyote hivyo vinafanyika kwenye mitandao. Kwa hiyo imewapunguzia pia, kama ni vijana wakati ule labda atoke huko kijijini, sijui aende wilayani akajaze fomu, aposti, afanye nini, by the time majibu yanamrudia anaweza akawa tena hata hayupo nyumbani. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni afadhali, na kama pia watu hawana hizo mobile phones, kuna UCSAF pia wameanzisha hizi community centers, na pia ni opportunity kwa watu wengine, hasa nyie civil societies mkaanzisha community centers. Kwa hiyo watumiaji watakwenda kwenye zile community centers, atapata access kama anataka ku access information yoyote, iwe ni kuhusiana na mazao yake, iwe kuhusiana na shule, iwe kuhusiana na afya. Kwa hiyo opportunities zimekuwa nyingi, hasa kwa upande wa ajira pia opportunities zimeongezeka. Vijana wengi wanajiajiri mitandaoni. Tumemsikia Millard Ayo, kuna Jamii Forum, mnaajiri watu wengi. Kwa hiyo ukitizama ile mitandao imesaidia, tunaposema vijana wajiajiri, wamejiajiri sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanauza bidhaa mitandaoni, wajasiriamali wengi, naona kama wakina mama pale, wajane na wengine wengine hapa. Natumaini mnatumia hizo platform za social media kutangaza biashara zenu. Isingekuwepo social media, watu wengi tusingeziona, kwa sababu kiukweli msingeweza kuweka matangazo yenu kwenye magazeti au mtoe matangazo kwenye redio au kwenye television. Kwanza gharama ni kubwa na watu watakao access hayo matangazo ni machache. Kwa hiyo kwa upande mmoja imesaidia sana kukuza uchumi, kupeana taarifa, hata burudani pia. Sasa changamoto kubwa ambayo inatokea ni tukizungumza upande wetu kama TCRA Consumer Council ni uelewa. Teknoloji imekwenda mbele kabla ya uelewa ya watumiaji, na inakwenda mbele kuanzia vifaa vyenyewe, kuanzia simu yenyewe, kuanzia kompyuta yenyewe. Watu wengi pia hawajui kutumia computers, watu wengi hawajui kutumia simu. Simu anayo, ananunua very expensive smartphone, lakini kazi yake kupiga na kupokea na kutuma message. Kwa hiyo hajaitumia vizuri kwa sababu ule uelewa hana. Kwa hiyo kuna hilo swala la kwanza la uelewa wa kutumia kile kifaa chenyewe, hata kama anacho, lakini sasa kukitumia. Na kingine ni matumizi ambayo sio sahihi. Kwa kweli mmeona uhuru tunao, sio uhuru, access tunayo, lakini tunatumiaje ile access? Tumeona hata wahalifu nao wameitumia ile kama platform. Kwao ni fursa sasa nao kufanya uhalifu kwa kutumia hiyo hiyo mitandao. Watu wengi wanatapeliwa, taarifa za uongo zinasambazwa, taarifa binafsi. Kuna taarifa binafsi, yani zinakuwa ni binafsi sana, lakini zinawekwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanaweka kwa kutokujua, au wengine pia wanaweka kwa lengo la kumdhalilisha mtu mwingine. Na udhalilishaji mkubwa, bahati mbaya sana, unafanywa kwa wanawake. Kwa hiyo tukitizama, piteni kwenye mitandao ya kijamii, mengi yanamzungumzia mwanamke. Kila viungo vingi vya wanawake vinakuwa sexualized. Wanaweka pale mwanamke hivi, mwanamke vile, mwanamke hivi, mwanamke vile. Kwa hiyo wanatumia muda mwingi na gharama nyingi kumzungumzia mwanamume in a negative way. Na bahati mbaya, hizi platforms zilizoko, online TV, nasikitika, online TV nyingine hazibebi yale ambayo tungetegemea wangebeba. Zile taarifa ambazo zingemsaidia mtumiaji, taarifa ambazo ni educative, hata kama zina entertainment, lakini ziwe entertainment in a positive way. Lakini hizo platform zimetumika sana kudhalilisha watu. Watoto wanakuwa exposed mno kwenye mitandao ya kijamii. Wengine okay, kwa sababu ni watoto hawapendi, lakini wazazi wanawaweka sana mle kwenye mitandao ya kijamii, wanahatarisha maisha yao. Mtu ana profile Activity ya mtoto wake tangu asubuhi mpaka jioni, watoto watatekwa nyara. Kumbe information sisi wenyewe tunawapa wahalifu. Kwa hiyo ukitizama changamoto kubwa kwa watumiaji kwa upande mmoja ni hiyo matumizi ambayo hayako sahihi, lakini lingine pia ni uelewa wa sheria na kanuni zilizoko kwenye hii sekta. Wengi hawaelewi. Na kisheria, najua wengi wanasheria hapa, wakina Onesmo ni wanasheria, wanasema sijui ignorance of the law has no excuse. Wewe umeweka mambo yako pale, mimi ni mwanamke nimebarikiwa, navaa nguo zangu za ajabu ajabu, najipiga picha, natuma. Anaona kwamba ni sawa, mwili ni wa kwangu, nina haki. Labda pia mtasema ni haki ya binadamu kwamba nina haki na mwili wangu, lakini hapa kuna sheria ambazo zinakataza vitu vya namna hiyo. Kwa sasa tena ile uelewa wa sheria, uelewa wa kanuni, iwe ni kwa mtu mmoja mmoja au hata watu wa huduma au ambao wana online blogs au radios au TV, bado hawajajua kwamba kuna regulations ambazo zinawawajibisha wao kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba fursa zipo, lakini kila mtu ajue kwamba ana haki, lakini pia ana wajibu. Haki bila wajibu haviendi sawa sawa.
Max, kuna kitu unataka kuzungumza, either ku underscore ama kuongeza ama kutofautiana? Maanake kwenye panel mnaruhusiwa kutofautiana.
Ni sawa. Alichoongea dadangu hapa ni kitu sahihi, ingawa naona mara nyingi, kumradhi wanawake, tunaongelea haki za wanawake, wanawake wanadhalilishwa kwenye mitandao. Na jamani, hata wanaume tunadhalilishwa. Let's be honest. Lakini pia ninyi kwa upande wako naona ni mnatakiwa kulinda hasa consumers ni sisi wananchi, hawa human rights defenders. Ninyi mnatakiwa kututetea sisi zaidi wakati pale ambapo dola inapokuwa inakunjua makucha kupitiliza. Ninatarajia wewe katika nafasi yako kusikiliza. Yawezekana tukawa tunalalamika au tunaongea hatueleweki. Wewe unatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunaeleweka upande wa watawala, ili pale ambapo labda lugha yetu ambayo inakuwa labda ni lugha isiyoeleweka kwa watawala iweze kueleweka, ili sisi kama consumers tupate haki yetu. Haki mojawapo ni hii. Yawezekana kutokujua sheria hakuniokoi, lakini kutunga sheria bila kunishirikisha unakuwa una nia kutaka kuniumiza. Tumetungiwa sheria hasa hii ya makosa ya mtandao ambayo ilipitishwa usiku wa manane, Watanzania wote tulishuhudia. Sasa ukiniambia ignorance of the law kwamba hainiokoi, actually ulitunga sheria kwa ajili ya kunitega ili niingie kwenye matatizo uweze kuniumiza. Kwa hiyo ninyi kama walinzi wa haki za walaji mnatakiwa kuhakikisha kwamba sheria kama hizi mnawaambia tunavyoona walaji wanaumia kwa sababu ya vipengele 1, 2, 3, na mkikaa na sisi tutawaambia, hatuwezi kuacha kuambia. Lakini ninyi kama watetezi wetu sasa, kama walaji mlioko upande wa dola, ambayo dola nadhani na waheshimu ninyi yawezekana kuliko sisi, mnatakiwa kuiambia dola kwamba tusipokuwa na sheria ya ulinzi wa data, Data Protection Act, ambayo haipo kwa ajili ya kulinda dola, ipo kwa ajili ya kuwalinda Watanzania kwa ujumla wake, haipo kwa ajili ya maslahi ya mtu fulani, ipo kwa maslahi ya wote. Mtaweza kutusaidia kuja na sheria ambayo itaweza kuhakikisha kwamba data zetu ziko salama. Ninavyoongea na wewe hapa, tulikuwa na mjadala jana, watu wamekuja kubaini makampuni ya simu, mtu akiwa na 50,000 100,000 anaweza kahonga mtu katika makampuni haya ya simu na taarifa za watu zikaweza kuwa leaked. Sasa tumefika stage ambayo kama huna sheria, yeyote atacheza cheza anavyojisikia. Actually, ninyi nilitegemea zaidi kama walinzi wa haki zetu, kama walaji, kutusaidia wanapoanza kuchukua hizi biometrics, kutaka kutulazimisha kuchukua fingerprints. Nilitarajia ninyi kuambia TCRA kwamba subirini kwanza. Hatuwezi kuendelea kuchukua fingerprint mara kitambulisho cha taifa, mara sijui hizi sijui leseni za udereva, mara passport, mara sijui nini. Tunachukua fingerprint kila uchao. Unatakiwa kusema hapana, hizi fingerprint za Watanzania hata bila Data Protection Act tunakosea, tunakoelekea. Tunaendelea kuchukuliwa taarifa na dola inaweza kuamua kuja na chochote, lakini ingawa mkiongea yawezekana mkakumbana na changamoto, tuiteni sisi sasa, tutashirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba yawezekana ninyi msieleweke, tuambie kilio cha wananchi na kilio chetu ni nini.
Kwa hiyo haya ndio uliokuwa ukiongea, nasema uko sahihi, lakini yawezekana hujui jukumu lako kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi na sauti za wananchi zinasikika.
Asante, naomba mpe mic mtu wa Internet Society. Internet Society, issue inayojitokeza hapa ni swala kwanza, kuna tumesikia kutoka kwa upande wa Consumers Council kwamba kunazo fursa nyingi sana kwenye haya online platforms, lakini zipo sheria, na amesisitiza kwamba kutojua sheria hakukuondolei adhabu, hakukuondolei adhabu. Na Maxi akajaribu kufafanua kwamba inaleta kitu ambacho watu hawawezi kuelewa. Kutojua sheria hakukuondolea adhabu, alafu unatunga sheria bila kunishirikisha na unatarajia mimi niielewe hiyo sheria. Sasa kidogo, sasa katika hii swala la ushirikishwaji, kwa nini unadhani ni muhimu tunapotunga sheria ambazo zinaweza kwenda kuwaumiza wananchi, hasa kwenye masuala haya ya mtandao ambayo pia yanahitaji knowledge? Ya masuala mengine, kuna mtu mwingine anaweza kupokea message anaiforward haraka haraka. Kwa nini unadhani muhimu jamii ikashirikishwa kabla tujafika kwenye kuitengeneza sheria?
Mimi labda nianze kwenye msingi mmoja. Kuna usemi wa Kiingereza unasema government of the people, by the people, for the people. Na ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya viongozi haitoki kwa viongozi, inatoka kwa wananchi ambao ndio wanaopiga kura. Wale viongozi wanakuja, wengine wanakuwa ministers, wengine wanakuwa ni rais tunaye mmoja, mwingine anakuwa ni prime minister na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo msingi wa kila kitu ni wananchi. Kwa hiyo kuna shida ambayo ninaiona hapa. Kwa mfano, mtu ambaye ni mtawala hawezi kuwashirikisha wananchi katika kujitungia sheria ambazo zitakuwa zinawaongoza katika maisha yao. Mwenye uwezo wa kuwashirikisha wananchi ni mtu ambaye anaitwa kiongozi, kwamba yule kiongozi anaelewa thamani ya yeye kuwekwa pale ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba hawa waliomweka wako comfortable, yale mambo wanayotaka wanayafanya, na yale ambayo walikuwa wanayategemea kutoka kwa viongozi wao wanayapata. Sasa mimi nikasema tuanzie kwanza kwenye msingi huo. Kwa hiyo sasa kimsingi utaona sheria yoyote ambayo inaonekana au ipo inaonekana kwamba ni kandamizi, kwa mfano kama ni ya mtandao au inahusu mambo ya watoto au wanawake au kama ulivyosema Maxi wanaume, hiyo sheria kama ina harufu yoyote ambayo inaonyesha kukandamiza chochote, ile sheria kimsingi ukija ukichunguza sana haitokani na msingi wa kushirikishwa wananchi mawazo yao. Na mara nyingi sheria kama hizo zinakuwa zimetungwa na watu ambao falsafa yao imetoka kwenye madanguro ya utawala kuliko kuongoza. Kwa hiyo ninaona kwamba ukiangalia vizuri sheria ambazo zimepitishwa, jaribu kuzichunguza, ukiziangalia kwa mfano the Cyber Crime Act, msingi wake ni nini? Je, wananchi waliulizwa huko Mbeya, Tandahimba, ukaenda mpaka Mwanza, sijui Sikonge, ukaenda ukawauliza, mwishoni yale mawazo ukaja ukayaweka na ile sheria kabla haijaenda ukaja ukairudisha, jamani, tulichokubaliana ambacho kinakwenda bungeni ni hiki hapa. Na uzuri ni kwamba government structures za kwetu ni nzuri sana, kuanzia kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye wilaya. Ni process ambayo inaweza ikakupatia sheria nzuri sana ya ajabu na kila mwananchi akafurahi. Lakini shida iliyopo ni kwamba unapokuwa na watawala mara nyingi wanakuwa wanaogopa Kitu kinachoitwa the fear of unknown. Kwa mfano ukijaribu kuangalia swala la Arab Spring, watu ambaye ni mtu ambaye ni mtawala anaanza kujiuliza, hivi haya mambo yanavyokwenda hapa hapawezi kutokea Arab Spring kweli hapa? Kwa hiyo kuna hizo fear, hiyo hali ya woga unaowapata watu ambao mentality yao zaidi inakuwa kwenye utawala kuliko kuongoza. Kwa hiyo kimsingi unajikuta wanaanza kujiprotect kabla hata mambo hayajatokea. Kwa hiyo utaona kwamba kuna umuhimu wa sisi wenyewe tunapoona kitu kama hicho kipo kwenye sheria, sisi serikali hii, mimi nataka nikwambie for free, serikali hii ya Tanzania ni yetu wote.
Ni sawa. Inaonekana hawa ni wawakilishi tu. Kunaonekana kuna malalamiko na Consumers Council nadhani kazi yake ni kusikiliza what are the issues affecting the consumers. Sijui ni issue gani ambazo mmezipata pertinent kutoka kwa consumers ambazo mmezileta to the attention of the government, kwa sababu nadhani kama alivyosema Max pale awali, pengine serikali inaweza kuwasikiliza nyie kwa sababu ni mkono wa serikali, mkisema haya ndiyo ambayo tunayasikia kutoka kwa walaji wa hiki kitu ambacho tumewapelekea, na tukiyashughulikia haya tutakuwa tunajenga mazingira wezeshi. Kwa hiyo ni mambo gani ambayo mmeyapata kutoka kwa jamii ambayo mmeyapeleka kwenye serikali, na what has been the response, ili kwa sababu ili hawa ambao ni consumers waweze kutulia, wasiendelee kulalamika ama waendelee kulalamika na kuclaim haki zao kama ambavyo nani anasema hapo. Karibu.
Kwanza tu nitake kusema kwamba ile baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za mawasiliano ni kweli ni baraza la ushauri. Tunafanya kazi kwa kushauriana, na serikali pia ilivyoliunda ilikuwa pia ni lengo pia la kuweza ku bridge the gap kati ya watumiaji pamoja na serikali. Kwa hiyo sisi tunapokea maoni kutoka kwa watumiaji. Maoni yale tunapeleka sehemu tofauti tofauti. Kuna maoni tunapeleka kwa serikali ambayo sisi kama baraza tunawajibika zaidi kwenye wizara ambayo ina dhamana na mawasiliano pamoja na utangazaji. Lakini pia kuna maoni ambayo tunapeleka kwa mamlaka ya mawasiliano kwa sababu yeye ndio regulator. Na jukumu letu lingine tunapokea na kusambaza taarifa. Ni taarifa gani tunazopokea na ni taarifa gani tunasambaza? Zinaweza zikawa ni taarifa kuhusiana na sheria ambazo zinaundwa. Sheria zimeshaundwa, ziliundwa by consultation. Wakati sheria kabla hazijatengenezwa, serikali inakusanya maoni. Kwa hiyo maoni yanakuwepo, sheria ikitoka, tangu maoni yanavyokusanywa na sisi pia tunashiriki. Sheria ikitoka, tunakuwa na jukumu la kuifikisha ile sheria kwa wananchi, kwa watumiaji. Kwa hiyo tunakuwa na platform mbalimbali za kuelimisha, tunakuwa na platform za ku raise awareness. Consumer ajue haki zake, consumer ajue wajibu wake, consumer ajue sheria na kanuni mbalimbali zilizoko kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini pia tuna jukumu lingine la kuunda kamati za watumiaji wa huduma za mawasiliano. Mpaka sasa tuna kamati kwenye mikoa 11, hatujaanza kuziunda siku nyingi. Hizi kamati zinaundwa na wananchi wenyewe, na wajumbe wa hizi kamati wanatoka kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo pia through hizo kamati tunapokea maoni ya wananchi, na yale maoni tunayafanyia kazi kwa utaratibu ule ule kwa kuyapeleka kwa serikali, kupeleka mamlaka ya mawasiliano. Na pia tuna jukumu lingine pia la kufanya kazi na watoa huduma. Tunafanya kazi na service providers, ambao service providers ni wale ambao wanatoa huduma ambazo zimedhibitiwa kisheria hapo nchini, ambazo ni huduma za teknolojia habari na mawasiliano, huduma za utangazaji pamoja na huduma za usafirishaji, posta pamoja na vipeto. Hizo ndio sekta ya mawasiliano ambayo imedhibitiwa. Sasa tunakuwa na ushirikiano na watoa huduma kwa sababu pia kuna issues ambazo watoa huduma labda wanafanya au hawajafanya Inakuwa imemnyima yule mtumiaji haki zake. Kwa hiyo lazima pia tupokee maoni kwa watumiaji, tuyafikishe kwa watoa huduma. Na sio lazima watoa huduma tu, tunafanya kazi pia na taasisi zingine ambazo kulingana na ukuaji wa sekta wameingia sasa kama wadau wakuu wa sekta ya mawasiliano. Kwa mfano polisi tuko nao karibu sana. Bank of Tanzania tuko nao karibu sana kwa sababu ya ile sheria ya e-transaction inasimamiwa zaidi na BOT. Kipindi cha mwaka jana kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya watumiaji wanapotuma fedha kwa kupitia simu za mikononi across networks. Nafikiri na nyie mli experience hiyo shida. Mtu anapotuma fedha, kwa mfano anatuma fedha kutoka Airtel kwenda Tigo, kabla hajabofya namba 1 kukubali, kulikuwa hakuna jina la mtu anayetumiwa. Kwa hiyo mtu anafikiri amepatia, anakubali, ana press ile moja kuruhusu muamala uendelee. Kwa hiyo miamala inakwenda, baada ya muamala kwenda, message inarudi, anajikuta jina lililokuja ni tofauti, ndio anagundua oh, nimeshakosea. Sasa akikosea anapaswa apige namba 100 kwa service provider. Anapiga namba 100, service provider azuie ule muamala na aanze utaratibu wa kurudisha fedha kwa yule aliyetuma. Sasa inatokea pia wewe ulivyokosea, the other end alikuwa na shida zake kweli na alikuwa anamwomba Mungu nisaidie nipate pesa. Kwa hiyo wewe umemaliza tu kubofya moja, yeye kule message imetokea. Kabla hujapiga namba 100 kwa service provider, yeye tayari kashazitoa. Hata kama yuko mbali, kwa sababu mara nyingi anajua sio zake, anaweza akazipeleka kwenye line yake nyingine. Kwa hiyo ikawa pale pana changamoto kubwa sana kwa watumiaji. Walikuwa walilalamika sana kwamba pesa zinapotea na zikishapotea sasa haihusiki tena na mtoa huduma, inabidi aende polisi. Shughuli ya polisi ni nyingine tena. Kwa hiyo aanze kwenda, waanze kumtafuta yule mtu mpaka pesa zirudi, inachukua muda. Makusudio ya ile transaction inakuwa imeshachelewa. Kwa upande mwingine, inawezekana haijatoka, service provider ameizuia. Service provider anapaswa kutoa masaa 72. Nafikiri niko sawa mtu wa TTCL. 72 hours kabla pesa haijarudi kwa mwenye nayo. Sasa masaa 72, mimi wakati natuma ilikuwa ni kwa ajili ya labda kwa mgonjwa, kwa hiyo masaa 72 ni nyingi. Lakini kwa nini ikawa ni masaa 72? Ni kwa sababu pia kipindi cha nyuma tena watu walikuwa wanatumia hizo fursa za utapeli. Anaweza akaingia dukani akanunua tuseme simenti labda, anamuuliza mwenye duka, unakubali M-Pesa, unakubali T-Pesa? Mwenye duka anasema ndiyo, wewe nitumie tu, anatuma. Akishatuma tu anatoka nje, anampigia simu service provider, nimekosea, naomba nirudishie pesa zangu. Kwa hiyo tapeli pesa zake zimerudi na simenti kachukua. Sasa ndio tukasema sasa iwe ni masaa 72 ili yule aliyetumiwa kimakosa atafutwe kwanza, akubaliane kwamba apewe taarifa kwamba ametumiwa kimakosa, then pesa zitarudi. Na sio lazima iwe masaa 72, inaweza kama masaa 3, inaweza kama 4, lakini isizidi 72 hours. Sasa sisi kama baraza tuliona kwamba hii muda wa kumwacha masaa 72 au itachukua siku 3, kwa sababu inaweza ikatokea mtoa huduma anamtafuta yule aliyetumiwa pesa kwa makosa, simu yake imezimwa siku 2, siku 3. Kwa hiyo ule muda uliowekwa sasa unazidi kuwa mrefu. Kwa hiyo tukasema hiyo sio sawa sawa. Watumiaji haiwezekani wakawa wanaendelea kupoteza fedha zao alafu waanze mlolongo wa polisi au wasubiri masaa 72. Kwa hiyo sisi tukawa kama tunavyoita ushauri, tukawasiliana na watoa huduma kwamba wekeni system kwamba mtu akituma fedha across networks jina litokee kabla hajaidhinisha muamala. Ilichukua muda, tunajua tena mambo yalivyo, lakini kama baraza tunaona lengo letu ni kutatua kero ya mwananchi na sio kupoteza muda mrefu na service provider. Regulator wa financial services ni BOT na sio TCRA. Kwa hiyo tukawa na ushauri na BOT Pamoja na service provider, hilo tatizo likaondoka. Kwa hiyo kwa hapo sisi tunashukuru sana, kwa sababu kuna kipindi kwa mwezi unapokea karibu malalamiko 1000. Nimekosea namba, nimekosea namba. Lakini sasa hivi ukituma cross networks jina linatokea. Kwa hiyo kwa upande mmoja watumiaji pia wamekuwa na confidence ya kutumia zile huduma za kutuma na kupokea fedha, kwa sababu ana hakika kabisa kabla sijaruhusu mwamala jina linatokea.
Asante, umenifariji, I mean, tumefarijika sana kuona kwamba Consumers Council is succeeding in some areas. Kwa mfano mambo kama haya ambayo umetoka kutuambia. We hope kwamba you'll also succeed katika areas za sheria pia, kwa sababu this is the bite, ndio swala ambalo linawasumbua sana. Sasa unawapa assurance gani hawa walaji kwamba katika mambo ambayo yanawabana, kwa mfano yanawanyima uhuru wa kujieleza, usajili? Tulikuwa tunazungumza juzi ni kwamba kwa mfano kuna baadhi ya vyuo wanawaambia wanafunzi wao wafungue blogs kama eneo la kufanya training. Kwa mfano labda wanafundisha chuo cha habari, wafungue blogs kwa ajili ya kufanya training. Sasa unapomwambia huyu afungue blog na kusajili blog sijui ni milioni 1, huyu mwanachuo allowance yake yenyewe anayopata ya lesson ni 300,000. Sasa anawezaje kufungua blog? Yaani, is that not restricting kitu ambacho kingekuwa na potential kubwa? Point yangu ya msingi, kama mmeweza kufanikiwa katika maeneo haya mengine, to what extent wenyewe kama council mnatuassure sisi kama consumers that you will continue pushing ili kusucceed kwenye maeneo ya sheria na kufanya kazi na taasisi kama Human Rights Defenders na taasisi zingine ili ku highlight, kwa sababu hizi taasisi ndizo zinawafikia wananchi wengi, zinaweza kusaidia kucollect maoni ya wananchi na kuzileta kwenu. How is that possible? Lakini kabla hujazungumza, nimpe nafasi mtu wa Change Tanzania naye kama ana jambo la kuzungumza, ili uweze unapojibu hilo yajibu yote kwa pamoja. Karibu.
Asante sana. Nafurahi kwamba leo tuko na mdau mkubwa katika masuala haya. Ni kweli nimesikia vitu vingi sana kutoka kwa mtu wa baraza la ushauri. Lakini kwa bahati mbaya kwa upande wangu naona kama nasikia zaidi kama TCRA kuliko baraza la ushauri. Kwa sababu kwa mfano sisi ni watumiaji wa mtandao, tupo kwenye mitandao kwa muda mrefu. Tumeona watu wakilalamika kuhusiana na hizi sheria zinazohusiana na mitandao. Sasa sijui nyie huwa mnapataje maoni yenu au ni wadau wa aina gani ambao ni sehemu ya hayo mabaraza yenu? Kwa sababu kama mimi ambaye ni mtumiaji mkubwa wa mitandao na siwafahamu namna mnavyokusanya maoni, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia labda mimi kwa upande wangu kwa ufafanuzi kuhusiana na mitandao ya kijamii na matumizi yote ya internet. Kwa sasa dunia imebadilika. Hata ukiangalia makampuni makubwa nadhani karibu manne yote ni makampuni ya teknolojia duniani. Ndio makampuni makubwa. Na sheria zetu nyingi kama ulivyogusia blog, YouTube, zote sio rafiki. Kwa hiyo zinaua kiasi fulani ubunifu. Mtu wa kawaida kwa sasa anayetoka familia ambayo haina uwezo mkubwa, kuwa miradi yayo inaweza ikawa ni ndoto iliyopotea. Ni ngumu sana kwa sasa. Na wapo vijana wengi ambao wana hiyo talent lakini imeuawa kwa sababu ya sheria moja tu ambayo imeingia, na yawezekana ni sheria iliyokuwa imelenga kitu fulani badala ya kuaddress matatizo tulionayo katika jamii. Mimi kitu ambacho nakiona mpaka tunafikia hatua sasa tunafanya madai ya matumizi ya mitandao ni kwa sababu kuna upungufu wa elimu, lakini si tu upande wa watumiaji, lakini upande pia wa maafisa wa serikali. Lazima ifikie hatua tuelewe kwamba mitandao ya kijamii ni jamii yenyewe, ni mtu, si kompyuta ile. Kama mtu anaweza akavaa nguo nusu uchi akatoka akatembea mpaka Kariakoo, atafanya hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unapotunga sheria kumdhibiti yule mtu mmoja ambaye ana tabia hiyo hiyo katika jamii, ukavuruga mitandao mizima na malengo mazuri sana yaliyopo kule, utakuwa usaidii chochote katika taifa. Mimi nadhani tufikie hatua tuziangalie sheria zetu.
Zina address nini? Zinasaidia nini? Kwa sababu tuna vijana, ukiangalia taifa letu population kubwa ni vijana. Hawa vijana hakuna namna tutawapa ajira za kutosha kama zingine tunazifunga kwa makusudi kabisa, kwa visingizio visivyo na maana kabisa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, lazima ifikie hatua haya mambo ikiwezekana, nitoe rai kwa mdau, watumiaji wote wakubwa wa mitandao wawepo kwenye hilo baraza. Ikiwezekana sheria hizi za mitandao zinapokuja, hilo baraza lichukue maoni vizuri ya watu, kwa sababu kama malalamiko yapo yamekuwepo kwa muda mrefu sana na yamesemwa waziwazi. Lakini pia amegusia hapa kiongozi kuhusiana na mtawala na kiongozi. Mimi ninachokiona, ukiwa na uongozi ambao kiasi fulani labda unafeli kutimiza baadhi ya matakwa ya wananchi, labda inatokana na sera za uchaguzi au mahitaji yao ya kawaida yaliyopo, ndio mwanzo wa hizi sheria tunazoziona. Kama sasa swala la takwimu limekuwa kama dhambi moja kubwa sana. Ni kitu cha aibu. Tupo kwenye taifa ambalo asasi au taasisi zinafanya tafiti, alafu sehemu ya takwimu zinawekewa giza kwa sababu wanaogopa ukitoa ile takwimu labda utakuwa katika matatizo. Na kwa kuendelea tu mimi niseme kama tusipofungua mitandao ya kijamii na kuwaelimisha wananchi pamoja na upande wa serikali ambao ni controller, ili tatizo alitokwisha. Na mbaya zaidi ni kwamba tutajenga wananchi wanaotumia taarifa kutoka nje, kwa sababu ubaya wa mitandao ya kijamii leo hapa unaweza ukanizuia mimi kufungua blog au YouTube channel, lakini mtu mwingine huko Uganda atafungua, ataweka mambo ya kipotoshaji ya Tanzania na ndio itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ni bora tuwe na mitandao ambayo inaisaidia jamii kwa kujenga sheria ambazo ni rafiki, na tukaenda taratibu. Tusiseme kwamba imetukuta hatujawa tayari, sijui kuna ili na ili. Mimi naona hivyo ni visingizio tu. Tunaweza tukaelimishana, tunaweza tukajenga team, tukawasaidia ambao bado wanapotea katika mitandao ya kijamii na tukasonga mbele.
Ninyi kama walinzi wa sisi kama consumers na wananchi kwa ujumla, watumiaji wa mitandao, ni waombe msaidie katika swala la promotion of local content. Na wakati TCRA wanatungia hizi, sio wao waliotunga, tutawaonea, lakini wakati mamlaka zinakuja na online content regulations, zili mention kitu kinaitwa local content, alafu wakasema kuna guidelines hazijawahi kutolewa kwa mtu, isipokuwa wanakuambia lazima uzifuate hizo guidelines na hazipo. Kwa hiyo ninyi wakati wanakuja na kanuni kama hizi, wakati mlipoona waragabishi wakikimbilia mahakamani, labda mngejaribu kuwatafuta, kuwasikiliza. Wakati mwingine inawezekana wasijue kwamba wanatakiwa watafute, ninyi mngewatafuta na kuwauliza, ninyi mnaona tatizo ni nini, ili muweze kuwasilisha hoja zao. Local content creators kwa Tanzania ni kama mamlaka. Unajua watu wanapopata rungu wanajaribu kulitumia kadri wanavyoweza, nyundo wanagonga kila msumari. Wametengeneza mazingira ambayo locally kutengeneza content inaonekana kama ni crime, kama ni kosa la jinai. Kwa hiyo ninyi mlitakiwa kuhakikisha kwamba mnawaambia mamlaka kwamba zihakikishe tuna promote local content. Sasa kwenye kanuni hizi za maudhui ya mtandaoni nimeshangaa kusikia huku kwenye upande wa miamala, labda kwa sababu inahusiana na swala la pesa, mmeweka saa 72. Kimataifa ndivyo inavyotakiwa. Lakini kwenye masuala ya online content regulations, hizi kanuni za maudhui ya mtandaoni, wameweka saa 12 tu, huo umeondoa. Niseme ni akili ya kiutawala na si kiuongozi katika kutaka kudhibiti watu kuongea, ndio unaweza kuweka saa 12. Saa 72 ndio zinazoruhusiwa ili uwepo mawasiliano kati ya intermediaries, watu kama Jamii Forums ni intermediaries, na aliye create content mwenyewe na wanasheria, ili kabla hawajaondoa maudhui hayo basi haki iwe imetendeka. Kwa hiyo ninyi mngeweza kutulinda kwa upande huo. Niseme sisi waragabishi au watetezi wa haki za binadamu, na ninyi ni watetezi wa haki za binadamu ambao labda hatuko serikalini lakini tuko kwenye asasi za kiraia, tunawatetea hadi watumishi wa umma, tunawatetea polisi, tunawatetea hata ninyi. Ninyi ni watumishi watumiaji wa mitandao hii ya kijamii. Ninyi Mko katika hatari pia ya kuathiriwa na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya uragabishi wetu, mjaribu kutuelewa kwamba tunachokifanya tunamhudumia mwananchi yule yule ambaye mnamhudumia. Labda niombe kitu kimoja. Watapokuja na Data Protection Act, yawezekana nisipate fursa ya kufanya hivyo, kutoa maoni. Mara nyingi wanatuambia kwamba wanaita watu kutoa maoni, na nikwambie kwamba wanafanya hivyo, sio kwamba hawafanyi. Naitwa kwa ajili ya kupiga picha pamoja na ninyi, na ninyi kubariki kile walichokuwa wanacho, na wanaambia tumechukua maoni yenu, na wanarudia kuja na kile kile ambacho walikuwa wamekuja nacho. Na tumekizoea hiki, tumefanyiwa, na siku hizi tunasema mkituita tunataka kujua haya tunayoyatoa mtayafanyia kazi au mnarudi na yale yale mliokuwa mmekuja nayo. Kuna kitu ambacho ni muhimu sana kizingatiwe kwenye sheria zetu, anonymization of data. Data ambazo aidha kampuni za simu au intermediaries kama kina Jamii Forums tuna collect, tunakusanya, zinatakiwa kuwa anonymized kwa ajili ya usalama wa wateja wetu. Na nisisitize, lazima uwekwe utaratibu unaoeleweka ni aina gani ya data unaweza ukaichukua ya Mtanzania, unaitumiaje, na umpe uwezo wa kuweza kufuta data ulizokuwa nazo kuhusu yeye. Kampuni za simu ziwaruhusu wananchi kuweza kusema sitaki taarifa zangu fulani na fulani kuanzia fulani mpaka tarehe fulani muwe nazo, kwa sababu mimi sitaki muwe nazo. Kwa hiyo iwekwe mazingira rahisi kwa mwananchi kuamua ni data gani mamlaka zinaweza kutunza au sisi intermediaries tunaweza kuchukua na tumpe uhuru mwananchi kuweza kuamua kuhusu data alizonazo. Kuna kitu kinahusiana na costs, nimeona na chenyewe nikigusia, inawezekana labda huko kwenye audience kikaja. Kiukweli utakuja kusikia labda kilio baadaye. Makampuni ya simu au internet service providers wana hidden charges katika gharama za internet. Kifurushi unaweza ukaambiwa umepewa 10 GB ukikaisha baada ya saa 3 hata ukujua. Kwa hiyo kuna vilio vikubwa na kuna hidden costs. Wakati mwingine kifurushi kinaweza kikabadilika bila hata kuarifiwa. Yawezekana malalamiko haya mmeyapata au hamjayapata, lakini niseme kampuni au watoaji wa huduma wasiposimamiwa na watu kama ninyi na msipoweza kuwasilisha vilio vya wananchi, makampuni haya, nikwambie ukweli, ya watu wanaweza kadhani adui ni serikali, hata makampuni haya wanaweza kugeuka kuwa maadui wakubwa wa wananchi. Asante.
Asante Max, mwenyekiti, alafu tafuata kule.
Asante. No, yeah. Umesema kwamba maoni mnachukua kutoka kwa jamii. Utaratibu gani? Ndio hayo maswali ambayo unaulizwa, ambayo unachukuliwa. Unasema kuna kamati. Nani anateua zile kamati? Kama huyo mtu ambaye anateua kamati, sidhani kama ni serikali, sidhani kama yule aliyeteuliwa atabeba ujumbe na grievances za wananchi wa kawaida. Kwa hiyo lazima ataimba wimbo wa yule anayepiga zumari, lakini sio wimbo wa wananchi. Kwa hiyo bado hamjawatendea haki wananchi kwa ujumla wao. Kitu kingine ni kuhusiana na ulinzi. Ninyi kama baraza mnasimamia wapi? Kwanza kama baraza tu mnasimamia wapi katika kulinda data za mwananchi? Kwa nini kama baraza mnaona kwamba data zinakuwa hacked into, watu wanafuatiliwa kutokana na messages zao hata za private, messages za private, sio kwenye WhatsApp, sio kwenye Twitter, sio kwenye Facebook, lakini ni message za binafsi zinafuatiliwa. Inakuwaje kwamba kama baraza hamwezi mkamtetea huyu ambaye mnasema mnamlinda? Kwa hiyo mambo kama hayo ni vitu ambavyo tunahitaji kuvijua. Kitu kingine, ninyi jiwekeni kwenye nafasi ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu mara nyingi tunapoteuliwa kuwa katika baraza, kuwa katika kamati, tunasahau kwamba sisi ni sehemu ya wananchi. Vaa viatu vya mwananchi, usivae kofia ya yule anayekununulia kofia, kwa sababu ataichukua siku moja. Utarejea kuwa mwananchi. Sasa wewe fikiria ile sheria niliyoiweka au sheria ambayo nimeunga mkono itumiwe, ndio sheria ambayo itakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Tunawaona wabunge wanapokuwa bungeni, wanaposhabikia, ametolewa ubunge au ametolewa wadhifa Wa cheo cha serikali ambavyo anakuja kuumia. Unamlalamikia nani tena? Ni mwananchi ambaye yule yule uliyemtungia hiyo sheria. Kwa hiyo tuangalie kwamba hicho kisu ambacho tumekinoa kisije kikatukata sisi wenyewe.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kushauri na kusema ni kwamba sisi katika political science and public administration tunaposoma, kuna kitu tunachokisoma kinaitwa e-democracy au tunaweza kusema electronic democracy, kwamba hii ambayo tunaita online civic space, tunapozungumzia hii ni e-democracy, ni pale ambapo wananchi wenyewe wanakuwa directly involved katika masuala yao ya kimaisha ya kila siku kwa wawakilishi wao. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kushauri, mnapokuwa mna regulate mawasiliano na sheria ambazo zinakuwa zinatungwa, lazima mtie maanani, mconsider kwamba wananchi wanachokifanya ni moja ya haki yao ya kidemokrasia ambayo tunaita e-democracy. Kwa Tanzania na Afrika imechelewa kufika kwa sababu hii imeanza Ulaya huko tangu mwaka 1994. Wanatambua kwamba wananchi wana haki zao za msingi ambayo tunaita e-democracy. Kwa hiyo hata maoni wanaotoa, wanatoa maoni kwa sababu ya wawakilishi wao. Hii inaitwa kwamba e-democracy complement the representative democracy. Sisi tumewachagua wawakilishi wetu ili mfanye vile ambavyo tunataka sisi. Ndio maana tunakuwa na haki ya kuweza kuwaregulate wawakilishi wetu tuliowachagua. Kwa msione kwamba mwananchi akitoa mawazo yake mtandaoni mnachukuliwa kwamba vile ni tabu, kwamba ni jambo ambalo halitakiwi, ndio maana mnakuja na sheria mbalimbali za kuweza kurestrict. Ni haki zao za msingi ambazo wanatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nataka kushauri huko mnapoenda katika sheria zote mnazotunga, katika regulations zote mnazofanya kwa watumiaji wa mtandao, lazima mjue kwamba wananchi ile civic space wanayoitumia ni moja ya haki yao ya msingi ambayo inatambulika kama e-democracy. Na siku zote hatuwezi kusema kwamba serikali haifanyii kazi mtandaoni. Kuna kitu kinaitwa e-governance. Serikali inafanya kazi mtandaoni, ndio maana hipo electronic governance, kuangalia wananchi wanasema nini, wananchi wanashauri nini, na vyote ambavyo wananchi wanasema vichukuliwe, vifanyiwe kazi. Isije kusema kwamba unaongea uongo mtu anakamatwa, isije kusema kwamba unatoa taarifa uongo umeipata wapi. Hapana, tuwape fursa hawa ili kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu serikali inafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi. Inataka kuangalia wananchi maslahi yao au interest wananchi ni kitu gani. Huongozi kwa matakwa yako, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo kumpa nafasi mwananchi kutoa maoni yake ni moja ya jambo la msingi linalosaidia kiongozi kujua wananchi wake wanataka nini, wananchi wake wanahisi nini, wananchi wake wanafikiri nini, wananchi wake wanapendekeza nini, ili kuvichukua vile na kuvifanyia kazi. Kwa hiyo napenda kushauri, lazima tutulie maanani sana, tusirestrict uhuru.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Asante sana Abdul Nondo. Nimpe nafasi dada yetu aweze kureact kwenye baadhi ya mambo ambayo yamesemwa hapa, na nita sum up kwa kumalizia mambo mawili ambayo msemaji wa mwisho amegusia. Tunaona serikali nayo inakuja na kitu kinaitwa e-governance. E-governance maana yake serikali nayo inaingia mtandaoni. Hii inanikumbusha wakati fulani tunapofanya mambo kwa kuwa reactive, tunaweza tukajikuta tunafanya jambo ambalo linakuja kutuzuia hata sisi. Perhaps it's always now good to be proactive. Hilo tutalizungumza mwishoni. Sasa karibu.
Asante. Nilikuwa nianze na yaliyokuwa yametolewa na mchangiaji wa mwanzo hapa aliyeko kulia kwangu kuhusiana na local content. Ni kweli ni eneo ambalo pia serikali inafanyia kazi na inajitahidi pia kuongeza ile uzalishwaji wa vipindi vyenye maudhui ya nyumbani. Inatakiwa 60% iwe ni local content, bado haijafikiwa. Maoni yaliyotolewa nitayachukua pamoja na lile la masaa 12 ya kuondoa kama content, mtu kama hujaridhika na online content, regulations zinakwambia unamwambia ambaye anahusika na hiyo, whether ni blog au ni online TV, ashushe, tunasema ni take down, anapewa 12 hours. Lakini nimepokea hapa maoni kwamba angalau ingekuwa 72 hours ili pande zote zihusike, kama kuna legal issues ziwe sorted out. Kwa hiyo hilo pia nitalichukua la hiyo masaa 12. Jukumu letu ni la kukusanya au kupokea maoni, tutawasilisha kwa wahusika. Swala lingine lilikuwa alilizungumzia mwenyekiti pale, dada Mtetema, likiwa ni wale watu ambao information zao zinafuatiliwa, personal information zinafuatiliwa. Kwa kweli labda mimi nilichukue tu kama mpokea maoni kwa sababu ni swala zaidi la regulatory. Kwa hiyo mimi kusema kwamba kwa nini tunawafuatilia, sisi hatuwafuatilii, TCRA CCC hawafuatilii wala TCRA hawafuatilii. Kwa hiyo tu labda nikipata zaidi information zaidi na huyu ambaye alifuatiliwa, tuwape tu utaratibu wa kulalamika unapoona kwamba ile privacy yako imekuwa imevunjwa, kwa sababu consumer ana haki ya privacy. Lakini pia kuna maeneo ambayo ile privacy inakuwa haipo, lakini kwa maeneo maalum. Kwa mfano kama kuna uhalifu, kama mwizi ameiba, hawezi tena kulalamika kwamba polisi wameingia kwenye privacy yangu wakanikamata, nilikuwa hapa. Kwa hiyo mtumiaji ana haki ya kupata privacy, lakini kama ile haki yake ikivunjwa, kuna utaratibu wa kulalamika. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mtu yeyote ambaye akiona haki zake kama mtumiaji zimevunjwa, tushirikiane tuweze kutatua hilo tatizo kwa kudai kulingana na utaratibu ambao umewekwa. Kwa vile pia muda wangu wa kukaa hapa ni mfupi kwa kutokana na majukumu mengine, labda tu nipende kusema kwamba sisi pia tunafanya kazi na civil society organizations. Kamati zetu zilizoundwa kwenye mikoa, ameuliza dada Mketema, nafikiri nimepatia Mtetema. Mtetema, dada Mtetema, ni kwamba hizi kamati zinaundwa na wananchi wenyewe, haziundwi na baraza wala haziundwi na serikali. Labda tu kama ukinipa dakika chache, ni kwamba kwenye swala la consumer protection bado wananchi hatujalichukulia kama ambavyo lingepaswa kuchukuliwa kwenye nchi zingine. Kwenye nchi zilizoendelea zinafanywa kabisa na kama zilivyo vikundi mbalimbali. Kwa mfano kuna vikundi vya kina mama, kuna vikundi vya walemavu, si kuna nini. Basi kuna kuwa pia na vikundi vya kutetea haki za watumiaji kwa ujumla au kulingana na sekta tofauti tofauti. Lakini hapa kwetu hakuna. Kwa hiyo kumekuwa tu na zile taasisi za serikali kama sisi, maana kuna baraza la kwetu, kuna baraza la Sumatra, kuna baraza la EWURA, kuna baraza la mamlaka ya anga. Sasa sisi pia tunatakiwa tu promote watu wenyewe waanzishe vikundi wenyewe. Sasa wakiwa na vikundi vyao wenyewe watapaza sauti kubwa zaidi, na sisi tutafanya nao kazi kwa ukaribu, kwa sababu tukiwa kwa pamoja tutafika mbali kuliko kila mtu akienda mmoja mmoja. Kwa hiyo pia uwepo wangu hapa leo nafurahi kwamba nimeshaanza kuona kwamba kuna issues mnazo na mnaona mkishirikiana na sisi zitafika mbele. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba Tanzania Human Rights Coalition, kuna Civil Society Foundation na wengine na wengine, tufanye kazi kwa pamoja. Mtu hata mimi pia ni mwajiriwa hapa, lakini ni mtumiaji. Mtu yoyote yule awe ana wadhifa kwenye serikali, hana wadhifa wa serikali, ni mtumiaji. Tunaona hata wabunge wenyewe wanalalamika kwamba oh, tumeibiwa, tumetapeliwa, ni watumiaji. Kwa hiyo mimi ninachoomba, nimefurahi kwamba kuna huu mjadala, nimefurahi kuna watu wa huduma kama wakina Jamii Forum wako hapa, nimefurahi kuna watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu sisi tunachokisimamia kwamba consumer apate haki zake, sisi kama serikali, na ndio na nyie pia mnachokisimamia. Na sisi pia tuna jukumu kisheria. Kazi yetu ya kwanza ni kupokea maoni kutoka kwa watumiaji. Nyie ni watumiaji, kwa hiyo tunapokea maoni kutoka kwenu. Sheria sio Biblia, kanuni sio Biblia. Kwa hiyo tukipata maoni kutoka kwenu itasaidia pia kuishauri serikali kwamba kanuni hizi tuzifanyie hivi ili mtumiaji apate kile ambacho anakitarajia kulingana na kulingana sio na sheria ambazo sasa tutakuwa tumeshazijadili. Tunasema by consultation. Kama tunavyosema serikali inapoandaa sheria, inapoandaa kanuni, ina consult.
Kwa hiyo pia na sisi tukishirikiana na nyie tutapata yale maoni mengi zaidi. Nyie mna watu wengi nyuma yenu, mna watumiaji wa kila siku from the grassroots kuliko sisi tulioko hapa, lakini tunapaswa kwenda kwenu. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimefarijika kwamba tuko hapa leo, contact tumeziacha. Kunapokuwa na jambo lolote, karibuni sana tujadiliane, karibuni sana tushauriane, ili haya maoni tuweze kuyafikisha kwenye sehemu husika, ili mtumiaji apate huduma kulingana na haki zake.
Asante. Tunashukuru sana kwa muda na kwa nafasi ambayo umekubali kukaa nasi mpaka sasa hivi na kuweza kurespondi kwa baadhi ya mambo ambayo watu wameyaraise, lakini pia naiona kwamba hii ilikuwa ni fursa adimu kwako kusikia kwa watu kutoka hapa. Watu waliopo hapa wametoka across the country, kuzunguka nchi nzima kupokea maoni haya ingekugharimu billions of money ambao nadhani hata ofisini wasingekupa, lakini leo watu hawa wapo hapa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwako, tunakushukuru sana. Sasa ndugu Jumbe, naomba tumpigie makofi, tumpigie makofi vizuri. Asante sana. Swali langu nalotaka utusaidie kulielewa as a way of claiming and protecting civic space from TTCL perspective, ni namna gani TTCL is reaching the unreachable? Namna gani mnawafikia wasiofikika? The hardest to reach. TTCL inawafikiaje watu wa namna hiyo?
Nashukuru kwa swali lako zuri. TTCL kama shirika ambalo limekabidhiwa mamlaka ya kusimamia mawasiliano hapa Tanzania ikiwemo mkongo wa taifa, ambao service provider wote mnaowaona hapa Tanzania wanakuwa served na huu mkongo wa taifa, lakini aliyepewa mamlaka ya kusimamia ni TTCL. Lakini TTCL pia pamoja na kuwa na dhamana hiyo, lakini pia na yeye ni service provider, anatoa huduma hizi kwa taasisi za serikali, watu binafsi, mashirika ya umma, na tumekuwa tukijitahidi kufikisha mawasiliano hasa zile sehemu ambazo hazijafikiwa kabisa, hasa vijijini, kwa kutumia huu mradi wa USCAF kama alivyokuwa ameongelea dada aliyoondoka hapa, kwamba TTCL imekuwa ikiusimamia ule mradi kuhakikisha kwamba maeneo ya vijijini kule ambako mitandao mingine haijaweza kufikisha huduma, TTCL inakwenda kutoa huduma kule kwa wale wananchi kule, na wenyewe waweze kupata haki ya kupata mawasiliano. Hilo tumekuwa tukilifanya kwa ufanisi mkubwa sana, na ulivyogusia swala la bei kwamba TTCL imekuwa ikitoa huduma bora kulingana na thamani ya hela ambayo inakuwa imetolewa na mtumiaji kwa huduma hiyo. Kwa hiyo katika hilo TTCL tumejitahidi kabisa kutoa huduma bora kwa thamani ya hela ya mtumiaji anayoitoa.
Naona Max ananiambia ana swali hapa, anataka nipatie ufafanuzi. Karibu Max.
Asante. Kwanza ni wapongeze TTCL kwa kuwa champions wa hasa usambazaji wa mkongo, sio taifa. Sasa hivi umekuwa zaidi ya taifa kwa sababu tunawapa hata mataifa jirani. Niseme mamlaka nyingi kwa hapa nchini kwetu zinaingiliwa kisiasa mara nyingi. Sasa tuseme tunakoelekea, sijasema kuelekea mwaka wa uchaguzi, tunakoelekea sijui ni wapi huko. Tunakoelekea wanasiasa au mwanasiasa mmoja au mtu fulani kwa maelekezo ya kisiasa akaambiwa kata, mtakata.
Sidhani kama tunaweza tukafanya hivyo, kwa sababu nadhani kwa mujibu wa sheria kila kitu kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatokea mtu tu akasema kata na sisi tukakata tu bila kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Sidhani kama hiyo iko hivyo. Hatufanyi hivyo.
Kumradhi, nimekuuliza swali hilo kwa mantiki hii. Mkurugenzi wenu ndugu waziri alinukuliwa, alisema live tukiwa tunamwangalia, akamwambia Mheshimiwa Rais, ukisema kata tunakata. Swala hili lilitusikitisha tuliokuwa wengi, tulikuwa tunaangalia tukasema Kweli. Kwa hiyo ndo sababu ya kuuliza, lakini kwa kuwa umetuhakikisha kwamba kisheria mtafuata sheria, basi mimi kama mtumiaji na baki nikiwa na faraja. Lakini ikitokea, niwaambie sisi waragabishi, we will hold you into account.
Asante. Sasa karibu Internet Society.
Na sisi kuna issue hasa kwa yule ambaye alikuwa anatoka TCRA. Kuna sio ni mmoja wapo wetu huko akasema kwa sababu nyie mmekaa zaidi karibu na serikali, pengine mnaweza mkatufikishia hayo mambo yakafika kuliko sisi. Mimi nataka nijiulize, hivi serikali ni nani? Serikali ni nani? Serikali ni nani? Unajua the moment tunajiweka kwamba sisi na wao wao, kwamba ile serikali sio yetu, kuna hali fulani ambayo nadhani tunakuwa tunaijenga sio njema kwetu. Kwa sababu mimi ninachoamini kwamba serikali ile tuliyoiweka madarakani imepigiwa kura, haikuingia kwa njia ya mtutu wa bunduki. Sasa kama hakuingia kwa njia ya mtutu wa bunduki, lazima tuengage na serikali yetu. Unajua, nilikuwa nawaambia watu, nafikiri ilikuwa jana kwenye workshop, kwamba Tanzania is ours, either we break it or we make it. It is as simple as that. Sasa inategemea na mfumo ambao tunatumia sisi kwa ajili ya kuengage viongozi wetu. Na kimsingi wanasema mara nyingi wanasema kuna hela ya serikali. Hakuna hela ya serikali, kuna hela ya mlipa kodi. Sio hela ya serikali. Serikali haina hela. Serikali haiwezi kuwa na hela. Serikali ni yetu sisi. Ile hela tunaitoa badala ya kuiweka kwenye pochi, unalipia VAT au unalipia kodi, au katika hata ukinunua pipi wewe ni mlipa kodi, kwa sababu VAT na yenyewe kwenye pipi ipo. Sasa nilikuwa nataka kwanza tuweze kudemystify notion ya serikali pamoja na engagement. Kweli wale tumewaweka pale kwa kura zetu, na msingi wa haya yote tunayozungumza hapa ni lazima tuwafanye viongozi wetu waweze kuwa accountable kwa yale mambo tuliyowatuma. Sasa baada ya kuzungumza hapo, niseme tu kwamba ni lazima thinking yetu ya namna ambavyo tunaendesha masuala yetu tuibadilishe. Hapo tuibadilishe namna tunavyoongea, tusiogope kumuengage hata kama wanasema wanakukata vidole, fine, lakini sisi kile ambacho unakisimamia unakisema katika, kama anavyosemaga Mheshimiwa Rais anasema ukweli utabakia kuwa ukweli. Sasa na huo ndio ukweli tunaozungumza kwamba sisi tunavyo claim hii civic space ni maoni ambayo yanatoka kwetu sisi, kwa sababu kuna kitu ambacho tunadhani kwamba kinaweza kikafanywa bora zaidi tukaendelea, kwa sababu Tanzania ilivyokuwa miaka 50 iliyopita sivyo ilivyo sasa hivi. Sasa kama kuna watu ambao pengine kwa mawazo yao wanataka waturudishe kwenye miaka 50 iliyopita, inakuwa ni tabu kidogo, kwa sababu watu wanataka waende mbele. Watoto mpaka watoto wadogo sasa hivi wanatumia smartphone. Wewe ukitaka kujua mtoto wako anajua kutumia smartphone ambayo ni wa miaka 3, 4, 5, mpe hiyo achezee, alafu utaona hizo game ambazo wanachezea hapo. Wakati tunakuwa sisi hayo mambo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo kimsingi hiki tunachozungumzia hatuzungumzii kwa sababu ya interest yetu sisi. Tunazungumzia interest ya vizazi vijavyo vya Tanzania, kwamba maisha ambayo alikuwa anaishi baba yangu yawe tofauti na maisha ninayoishi mimi, yawe tofauti na maisha atakayoishi mtoto na mjukuu wangu, kwa sababu tumempa sehemu ya kuweza kupumua na kufanya na kurutubisha yale mawazo yake. Ndio alichokuwa anazungumzia Max hapa, swala la local content creation. Local content creation ndio ambayo imewawezesha kina Bill Gates na kina watu wa Google na Facebook na Twitter, kwa sababu just imagine kama wangekuwa restricted, wakaambiwa bwana wewe, ili Ili uweze kutengeneza blog kwa mfano ni lazima uwe na dola milioni 1 au dola 20,000. Isingetokea hiyo innovation ambayo tumeiona, ambayo ndio ambayo inakuja kutupeleka kwenye Twitter na Facebook. Just as that. Kwa hiyo sasa tufike mahali kwanza tuwe na confidence kwamba sio kana kwamba kwa sababu wewe una connection na wewe bwana huko kwenye Consumer Council leo utaweza kufikisha vizuri. Hapana, twende sisi bwana, tunataka kuonana na watu. Basi nafikiri mimi niseme tu hapo.
Asante, asante sana. Kwa hiyo ndugu wajumbe, si swala la huyu aliyopo kwenye Consumer Council, ni swala letu sisi sote. Sasa naomba nichukue fursa hii kuwaalika kama kuna mawili matatu, mtu ana mchango, ana maswali, anataka ufafanuzi wa jambo, basi tumie fursa hii. Nimeona mkono pale, naomba watu wa secretariat msaidie kupeleka mic kwa watu wanaonyosha mikono.
Kwa majina naitwa Mberwa Petro, natoka asasi ya Biharamulo Community Radio, iko mkoani Kagera. Mada hii ni pumzi kwetu sisi wanaharakati. Mimi nimeifupisha kwa kusema madai juu ya ulinzi wa haki ya matumizi ya mtandao kwa utetezi wa haki za binadamu Tanzania. Sasa mimi nitagusa sababu mbili kubwa zilizopelekea leo hii mada iwe na moto wa kuisema leo na kuiona ina maana kubwa kama ambavyo imesemwa na kina Mero. Sababu ya kwanza ni imelala katika matamko. Tamko mojawapo ambalo leo limefanya mada hii iwe na maana kwetu ni lile lililotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2016 alipokuwa Singida, la kwamba no political rallies, hapana makutano ya kisiasa tena. Na kwa kawaida tunafahamu people's mind must spread. Lazima fikra za watu zisambae, ndivyo zilivyoumbwa, ndiyo maana tuna masikio mawili. Na sababu ya pili ni sheria mbalimbali ambazo zimewekwa leo zikafikia kuminya civic space, kuififisha, na nitazitaja hapa baadhi. Zipo tano. Ya kwanza ni Media Service Act ya mwaka 2016. Ya pili ni Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Ya tatu ni Statistics Act ya mwaka 2015. Ya nne ni the Police Force Auxiliary Service Act ya mwaka 1969, na ya mwisho the Online Content Regulation ya mwaka 2018. Hizi ndio sheria hatari kwenye uhuru wa kujieleza kwa Watanzania. Na katika tano, tatu zimetungwa baada ya mwaka 2015, yani utawala wa serikali hii ya awamu ya tano. Sasa sheria hizi zote zina asili uhuru wa habari kwa namna hasi. Nitatoa matokeo, madhara. Zala moja tu nitalieleza kwamba
Sawa, katika dakika zako tatu bado 1.5.
asante, kwamba tangu vifungu hivi vimepitishwa tumeona vyombo vya habari vikianguka kwenye rindi la kutozwa fine. Mwaka 2018 mwezi wa kwanza, TV 5 zilikumbwa na faini ya jumla ya milioni 60 ikiwemo ITV, Azam, Channel 10 na nyinginezo. Na kwa nini zilifikia hatua ya kupigwa fine? Ni kwa sababu zilitoa taarifa juu ya ripoti iliyotolewa na Human and kituo cha haki za binadamu kilichoangazia swala zima la matokeo na mchakato wa uchaguzi wa kata 43 zilizorudiwa. Na kwenye content ya ripoti ile, mambo yaliyotizamwa zaidi yalikuwa ni kwamba uvunjwaji wa haki za binadamu ulikisiri sana kwenye uchaguzi ule. Matumizi makubwa ya nguvu ya kidole yalitumika sana, na mitifuano na fujo miongoni mwa wanachama zilisambaa sana. Sasa vyombo vya habari viliripoti vikapigwa faini.
Sasa niseme tu kwamba harakati zetu watetezi wa haki za binadamu tumeshinda sehemu chache sana. Tumeona tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu mahakama ya East Africa ikiharamisha sheria ya mwaka 2016 ya habari. Jaji Nyachea alisema kwamba sheria hii inapaswa kufanyiwa marekebisho ili iendane na mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kumbe si halali. Na ukiacha kwenda tofauti na mkataba wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, sheria hii pia inaharibu kabisa dhana ya utawala bora, dhana ya demokrasia, na inapingana pia na uanzishwaji wa mkataba ule pale.
Asante ndugu msemaji, nitarejea tena kwako.
Naitwa Zakayo Solomon, ni mtaalamu wa masuala ya utawala bora na uongozi. Nimefurahi kuwa sehemu ya watetezi kuanzia mjadala ulivyoanza mpaka sasa. Ukiangalia trend ya dunia ya uchumi na hali nyingine zote za uwekezaji na kadhalika, na ukiangalia pia harakati za masuala ya maendeleo duniani, utagundua kwamba dunia ilisahau kuongelea masuala ya Millennium Development Goals. Sasa tukaenda tuko tunaongelea Sustainable Development Goals, I mean SDGs, malengo 17. Lakini pamoja na yote hayo, internet sasa kwa maana ya mitandao au internet au social media kwa ujumla wake inaendelea kuwa eneo kubwa ambalo sasa ni vacuum, yani ni sehemu ambayo inapitwa vitu vingi, taarifa zote za uchumi, za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sasa panel inavyoendelea kutupatia content hii na jinsi ya kulinda takwimu kwa maana ya data protection, jinsi ya kuendelea kudefend human rights na kuprotect haki za wengine, mtusaidie pia kuwaambia Watanzania na makundi mengine kuhusu hiyo content itself ambayo tuna place kwenye online au kwenye mitandao huko au kwenye internet, kwamba ni kitu gani haswa tunatakiwa sasa tuweke. Watetezi tunatetea haki za binadamu, lakini tunateteaje? Kama ni content za kiuchumi, kama ni content za masuala mazima ya demokrasia, I mean development ya nchi, na mpango wa mwaka 2025 wa uchumi, teknolojia ni sehemu mojawapo ya vipaumbele vya kitaifa, ikiwemo na hayo mengine kama viwanda na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana kusikia kutoka kwenye panel as we promote and protect human rights kwenye hiyo civic space, tujadili pia kidogo kuhusu content yenyewe tunao place kwenye hiyo online. Thank you very much if you will touch something on that.
Mimi kwa jina naitwa Selemani Bishagazi, ni paralegal kutoka kata ya Kikunguni chini ya WiLDAF. Mimi nilikuwa naomba kutoa maoni. Kwanza maoni mawili tu. Ya kwanza, naomba mashirika makubwa tuwekeze kwenye jamii ya chini kabisa waweze kuelewa haya masuala. Itasaidia sana sauti kutoka kwa wanajamii na kuanikiza kuelekea serikalini ikawa na maana zaidi kuliko sisi tuliozoeleka. Namba mbili, naomba elimu itolewe kwa wanajamii, hasa waelewe maana ya matokeo ya uchaguzi. Wanajamii wengi wanaamini matokeo ya uchaguzi ni pale mgombea au mshindi anapotangazwa. Lakini twende mbali zaidi, tuambie matokeo ya uchaguzi ni yale matendo yanayofanywa si tu na mbunge au rais, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mwenyekiti wa kitongoji. Baada ya matokeo yale, sasa yale anayoyafanyia yale ndio shida, na tunaathiriwa sana na matokeo ya uchaguzi baada ya kutangaza yale matokeo kuliko yale matokeo ya kawaida. Kwa hiyo naomba sana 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 tumwambie mtu na kwa viashiria kabisa, kwa anayeona, kwa mtu aliyemchagua mwenyekiti, diwani, anayomfanyia sasa hivi au anayotokea sasa hivi, je, uko tayari tena kuendeleza matokeo hayo ya uchaguzi? Asanteni.
Miaka ya nyuma mimi nilikuwa naumwa na vidonda vya tumbo kwa sababu ya skendo, kusikia mambo hayaendi vizuri, hasa ambayo yalikuwa yanafanya na watu mbalimbali. Sasa mimi nikaamua kuchukua hatua ya kujiengage kwenye serikali ya mtaa wangu. Kuna mtu amezungumzia hapo kwamba pale chini sisi kama ni activists, kitu cha msingi tusiwe ni watu wa kulalamika, tu engage, tujue core ya matatizo yetu na tu engage wale watu ambao ni wa chini kabisa tulipo pale. Usiogope kugombea uongozi mahali popote katika chama chochote. Na mwaka huu nilikumbusha jana kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mtaa, muhimu sana kuliko uchaguzi mwingine wowote. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba hata haya mambo mengine yote kuna nani yule Maria Sarungi anasema be the change you want to be, eh? Si ndio? Be the change you want to see. Kwa hiyo ni vizuri na sisi ambao tuko enlightened tukashiriki katika mifumo ya serikali ili kujua vizuri haya mambo yanakwendaje.
Asante. Next speaker please.
Mi kwanza niseme dada yetu aliyekuwa amekaa hapa, kama mlimsikiliza vizuri nilivyoongelea local content, alisema wanaandaa nadhani regulations au miongozo kwa ajili ya kuandaa vipindi vyenye maudhui ya nyumbani 60%. Online content ukitreat kama media ndo mwanzo wa kufail. Na ndo maana hata mkiangalia hizi online content regulations zimetungwa kama vile mitandao ni vyombo vya habari. Ndo mwanzo wa kuona YouTube ni TV. Ndo mwanzo wa kuona mtu akienda Facebook akaenda live unasema hiyo nayo ni TV. Ndo mwanzo wa kuanza kutaka charges kila sehemu. Lakini tuambie kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa, hakuna habari. Tujitahidi kwenye hili kwa sababu tunaenda kuwajibishwa ukiwa na followers zaidi ya 1000. Kama mtakumbuka kuna kipindi ilikuwa kwenye runinga, afande akasema ukishakuwa na watu 1000 wewe ni content provider, unatakiwa kuwa na leseni. Sasa tukiwa na niseme sio kweli kwamba walio kwenye upande wa dola ndio wenye akili sana, sisi tulio upande wa pili hatuna akili. Nadhani kwa kuwa wao wanakuwa wana nafasi ya kufanya maamuzi wakati mwingine, tuwe tunasisitiza kwamba na wao wajue kwamba sisi pia tuna kitu tunaelewa. Kaka umesema kuhusu kuengage, niseme kuengage kunategemea na unayetaka kuengage naye. Kama hayuko tayari kuengage na wewe, unaweza ukajikuta unagonga ukuta. Sisi kama Jamii Forums tunatoa nafasi kwa asasi za kiraia zote, mnakaribishwa. Kama mna kazi yenu nataka ionekane kupitia Jamii Forums, tuna wafuasi wasiopungua milioni 10 kwa ujumla kwenye social networks zetu. Tuta display kazi yako, hatuhitaji kulipwa, tutakusaidia kuhakikisha kwamba unafikia Watanzania zaidi. Asante.
Asante Max. Next speaker please.
Hapa tuseme kwenye hili swala la sheria za mitandao ambayo imekuwa ikitungwa kila siku. Hata sisi ambao ni ma service provider kwa namna moja au nyingine imekuwa ikituathiri kwa kiasi kikubwa kwenye upande hata wa revenue. Kwa sababu watumiaji wetu wakubwa wa mitandao ni watu wenye hizi globes, hizi online TV kama kina Millard hayo, lakini wamekuwa wakienda kupunguza matumizi ya internet. Unaona, sio kwamba labda ni tunatoa huduma mbovu, lakini ni kwa sababu inawezekana na yeye kule anakuwa kutokana na hizi sheria zinavyokuwa zinaminya haya mambo, na yeye biashara yake haiendi vizuri, kwa hiyo inamlazimu na yeye kupunguza baadhi ya bajeti yake kwa kuminya baadhi ya vitu. Kwa hiyo hii sheria kwa kweli sio nzuri sana, lakini pia tukiwa kama wadau tungejaribu kutafuta namna sahihi ya kushirikiana na serikali au stakeholders ambao wamepewa hii dhamana kama TCRA, kuona namna sahihi jinsi gani ya kuweza pia kuwaelimisha wananchi kuhusu matumizi sahihi ya mtandao, ikiwemo pamoja na kufuatilia hizi haki ambazo zimekuwa zimeminywa. Asante.
Matumizi ya mitandao kwa sasa ndo maisha yenyewe yalivyohamia.
Kwa hiyo hata sisi tujitahidi pale tunapokuwa tunatumia mitandao tujaribu kuengage katika vitu kidogo vinavyotusaidia katika maisha au vinavyosaidia taifa. Na kikubwa zaidi tusiogope. Najua kuna mambo mengi siku hizi, ukiandika kitu kidogo umekuwa mchochezi, fanya hivi, lakini tusirudi nyuma, kwa sababu ukimsikia hata mdau hapa anasema yawezekana mapato yakashuka kwao huko kutokana na hizi sheria, lakini mimi nachojaribu kusema, tukiendelea kuogopa kitu kimoja kimoja kitaathirika. Hizi sheria hazimgusi mtu mmoja, zinatugusa wote kama tulivyo, na baadaye zinaathiri taifa. Na kwa upande wa Change Tanzania tuna platform sasa hivi ambayo ni platform ya wito. Ukiwa na swala lolote ambalo ni burning kuanzia kwenye sehemu yako ya serikali ya mtaa, kitaifa, unalileta, tunawahusisha na wadau wengine mpaka kwenye mamlaka inayohusika kulingana na hoja ulivyoitengeneza. Kwa hiyo mitandao hii itaendelea kuwepo, ipo na tuitumie, na karibuni sana.
Asante. Kwanza naomba muungane na mimi kuwashukuru panelists wote, makofi matatu mazito. Sita. Asanteni sana.
Jamani, asanteni sana. Nianze na mwenyekiti wetu wa bodi, wajumbe wengine wa bodi ya Tanzania Human Rights Defenders Coalition, washiriki wote pamoja na wenzetu kutoka katika panel. Nimefurahi kuona kwamba kwanza ushiriki, watu wengi ambao wamepata fursa hii ya kualikwa wameshiriki vizuri tu, zaidi ya kushiriki na vile vile wamechangia, na vile vile mashirikiano tuliokuwa nayo sisi kama coalition na wadau wengine tumeyaona leo. Tumeona wenzetu wa TTCL na mashirika mengine. Sasa ningeomba mashirikiano haya tuweze kuyaendeleza ili yawe endelevu. Mara nyingine tutakapowahitaji, naomba msituangushe, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa. Tunawalenga wenzetu katika jamii, sote tutakuwa tutafaidika, mashirika pamoja na asasi za kiraia ziko katikati pamoja na wananchi. Kwa hivyo sote tukifanikisha jambo kama hili, hasa katika haya mambo ambayo tumeyatoa kama ni maazimio, masuala ya data protection, kila mtu anataka hifadhi ya taarifa zake. Hili ni muhimu sana kitanzania na kidunia kwa ujumla. Kwa hivyo leo tumeamua mambo muhimu na mazito. Sasa kilicho mbele yetu kwamba sote tuwe binded na haya tuliyoamua, tuwe mstari wa mbele katika kuona kwamba haya tuliyoamua yanafanikiwa. Kila mara tumekuwa na kawaida sisi Tanzania Human Rights Defenders Coalition kujipima yale ambayo tunayaamua katika kipindi kilichopita tumetekeleza vipi na tunaendelea vipi, na hili tutalipima. Kwa hivyo naomba tutakapolipima lionyeshe mafanikio, na hili litawezekana kwa sisi sote kushirikiana kwa pamoja. Baada ya nasaha hizo, naomba nitamke rasmi kwamba shughuli yetu ya leo tulioipanga 6th anniversary ya mambo maana Human Rights Defenders nimeifunga rasmi. Asanteni sana.